Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ni vitu gani waweze kufanya ili mahusiano yao yaweze kudumu. Karibu katika Love Tips. Hii ni KOA TV. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification. Katika ulimwengu huu watu wengi sana wamekuwa wamejiuliza ni vitu gani waweze kuvifanya ili mahusiano yao yaweze kudumu. Mahusiano ya ndoa, mahusiano ya mtu na mtu, mahusiano ya mzazi na mtoto, mahusiano ya rafiki na ndugu. Yes. Lakini hapa nataka nikupatie vitu vya msingi kabisa ambavyo unatakiwa kuviweza vitu ambavyo unatakiwa uweze kuwa navyo ili mahusiano yaweze kudumu. Yes. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unachotakiwa kuwa nacho ili mahusiano yaweze kudumu ni uaminifu. Katika uaminifu ni swala pana sana. Usilichukulie kawaida kawaida, ni swala pana kidogo. Katika uaminifu unaozungumza, uaminifu utoke ndani ya mtu. Uaminifu unakuwa ndani ya mtu. Yes. Kama umeahidi kitu fulani, ni lazima ukitekeleze kwa namna ulivyo ukiahidi na ukitekeleze kwa 100%, 100%. Kama umeagizwa ukifikishe kitu sehemu fulani, hakikisha unakifikisha kama ulivyokipewa au ulivyoagizwa na mtu aliyekuagiza. Na uaminifu upo wa namna nyingi sana, yes, katika jamii yetu ambayo tunazunguka, katika jamii yetu ambayo inatuzunguka, yes. Katika uaminifu, ukikosa kuwa na uaminifu, automatic watu ambao wanakuzunguka au marafiki, mahusiano ya watu ambao wanakuzunguka, automatic watajitenga na wewe kwa sababu umekosa uaminifu ndani yake ambao unatumika kama ni nyenzo ya kuwaunganisha ili mahusiano yenu yaweze kudumu. Hata katika mahusiano ya ndoa ndani, ukikosekana swala la uaminifu ndani ya ndoa, automatic ndoa inaingia katika migogoro na inaweza kafa kabisa. Yes. Lakini kitu cha pili ambacho kinatakiwa ili mahusiano yako yaweze kudumu kati ya wewe na watu wengine ni suala la kuwa na mtazamo chanya. Yes. Katika mahusiano, ili uweze kudumisha mahusiano ni lazima uwe na maono chanya, uwe na maono chanya ili uweze kuwa chachu ya watu wengine waweze kuwa jirani na wewe ili waweze kujifunza mambo mbalimbali. Ukiwa na mambo chanya, watu watakusogelea ili waweze kupata vitu ambavyo vitaweza kumsaidia, vitaweza kuwasaidia wao na vitaweza kuwanufaisha. Lakini ukiwa ni mtu wa kuwa na mtazamo hasi, mara nyingi kuweza kushauri vitu negative, basi watu wataweza kuondoka na wewe kwa sababu wataona ni mtu ambaye huna faida kwao, kwa sababu kila muda unawaza vitu negative ambavyo haviwezi kujenga. Yes. Hapa tunazungumza kama vitu positive, unaweza kama mtu unampa ushauri, basi ushauri uwe ni wa kujenga na sio wa kubomoa. Yes. Yep. Ukiwa na maono chanya au mitazamo chanya, automatic watu wataweza kuwa pamoja na wewe. Na swala la tatu katika kudumisha mahusiano ni epuka kuwa tegemezi. Avoid to be dependent. Tunapozungumza kwa epuka kuwa tegemezi, watu wengi sana huwa hawapendi mtu kuwa jirani na mtu au kuwa close na mtu ambaye kila siku atakuwa ni mtu wa kutaka kusaidiwa tu. Yes. Maana watu wanataka watu mnaweza kushare, apate kitu kutoka kwako na yeye aweze kupata kitu kutoka kwako. Sio ni mtu ambaye unakuwa kila siku unahitaji misaada. So watu wa aina kama hiyo hapo wanakuaga wanakimbiwa au mahusiano yao yanakuwa ni mabaya kati yake na watu wengine ambao wanakuwa wanamzunguka. That's why watu wanapenda mtu ambaye anaweza kusimama mwenyewe, na kutokana na kusimama na kujitegemea mwenyewe, watu wengi wataweza kuvutiwa kutokana na namna anavyojitegemea, anaweza kuwa inspire watu wengine. Lakini ukiwa ni mtu wa kutegemea tu, kila muda unataka kusaidiwa tu, lazima watu hutaweza kujenga mahusiano mazuri kati ya wewe na wale watu ambao wanakuzunguka. So hata kuna wakati hawataweza kupokea simu zako kwa sababu wanajua ni mtu wa kuomba omba tu, mtu wa kuomba misaada. Yes. Ili kuweza kudumisha mahusiano ya kati ya wewe na watu wengine, ni lazima uhakikishe kuwa una uwezo wa kujitegemea na usiwe mtu wa kupenda misaada sana. Suala la tano na la mwisho kabisa ni kujua Watu wanaokuzunguka ni wa namna gani? Yes. Ili kudumisha mahusiano lazima mtambue marafiki au ndugu au watu wanaokuzunguka ni watu wa aina gani, vitu gani hawapendi na vitu gani wanapenda. Yes, lazima mtambue kabisa watu hawa wanapendelea vitu gani na hawapendelei vitu gani, wana mtazamo gani katika maisha, wanapenda sana kufanya nini na hawapendi sana kufanya kitu gani. Yes, lazima ujue vitu kama hivyo ili uweze kumaintain mahusiano yako na ya watu ambao wanakuwa wanakuzunguka. Ukitaka kumaintain lazima usifanye vitu ambavyo wao hawavipendi, na ukiwa unafanya vitu ambavyo hawavipendi automatic watakutoa katika cycle yao. Ili uweze kumaintain lazima uhakikishe unafanya vitu ambavyo wao pia wanavipenda. Yes. Ndio maana mahusiano mengi yanakuwa yanadumu. Kwa mfano mtu ni mlevi, basi atatafuta watu wake ambao ni walevi, marafiki zake pia watakuwa ni walevi. Kama mtu anapenda masuala ya soka, basi na hata watu marafiki zake wengi ambao watakuwa wanamzunguka ni watu ambao wanapenda masuala ya soka. Ndio maana hii ndio hivyo ilivyo katika kumaintain mahusiano. Mahusiano inahusikana na vitu ambavyo wewe unapendelea vitu gani, na ukiwa unapendelea kitu fulani basi utapata watu wa aina hiyo. Yes. Ni kama interest, ni tunasema ni interest. Lazima uwe, ili muweze kudumisha mahusiano lazima muwe mna common interest, yani mna interest ambazo zinakuwa zinashabihiana kwa namna moja au nyingine. Mkiwa mna interest tofauti, automatic mahusiano hayawezi kudumu. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata updates nyingi zinazohusiana na love tips. Yes.